Kwa sasa ni mkurugenzi wa organization mafunzo na uchaguzi. Ni Pambalu, ni mwenyekiti mstaafu wa vijana wa Chadema Taifa. Kwa sasa ni mkurugenzi wa organization mafunzo na uchaguzi. Nchi yetu ambayo iliaminika kuwa kisiwa cha amani imegeuka na umekuwa uwanja wa umwagaji damu ya watu wasiokuwa na hatia. Katika kipindi cha miaka 4.5 ya utawala wa Rais Samia, mamia ya vijana wametekwa, wengine wameuawa na wengine wamepotezwa. Tarehe 29 ya Oktoba mwaka huu kilikuwa kilele cha ukatili ule. Maelfu ya Watanzania bila kujali itikadi zao, imani zao, wameuawa. Na sisi wenyewe tumekuwa wahanga. Mwezi Aprili tarehe 24 mwezi Aprili mwaka huu nilivunjwa mguu wangu na mamlaka za serikali waliotuteka wakaenda kututesa kule Ununio na baadaye kututupa poli la Pande. Tumesurvive. Alikuwa ni Mungu tu ndiye aliyeingilia kati. Aidha, kuelekea tarehe 29, binafsi maisha yangu yamekuwa magumu kwa sababu watu ambao wamekuwa wakinifuatilia kuanzia nyumbani na baadaye polisi niliowatambua walipozunguka loji ambayo nilikuwa nimekimbilia kupata hifadhi kwa muda, na Mungu akanisaidia nikaweza kutoka salama. Ninashindwa kusema nini, lakini naamini na natambua kwamba dunia ina ufahamu na kuutambua unyama unaoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Naomba nitoe wito kwa jumuiya za kimataifa, Umoja wa Afrika, Amnesty International, Jumuiya ya Ulaya na mataifa mengine watoe msaada kwa Watanzania. Vijana maelfu kwa maelfu wamekimbia miji yao. Maana baada ya mauaji tulitegemea pengine rais angerudisha moyo, huyu rais aliyepitishwa kiharamu ambaye hakuchaguliwa, lakini vyombo vinamtii bado, vyombo vinamtii. Tulitegemea angerudi nyuma, tungetegemea wauaji wangerudi nyuma. Badala yake wamekamata mamia ya vijana na wamewafungulia kesi ya uhaini. Inasikitisha sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati Tanzania na kuisaidia Tanzania. Asante.
Hapa kama Mtanzania. Kwanza ni kama naota, ni kama ndoto. Sikuwahi kufikiria kama siku moja naweza nikakimbia nchi yangu. Nimeacha familia na nimekimbia usiku wa manane kwa sababu ya hofu ya kuuawa. Na nazungumza hapa nawakilisha maelfu ya vijana wa Tanzania ambao wengine wameshindwa kuondoka, wengine wamekimbia, lakini wengine wamejifungia, hawawezi kutembea, hawawezi kwenda mahali kokote. Wako nyumbani wamejifungia. Huko nje mtaani sasa hivi ni mapolisi wanazunguka na mabunduki, wengine hawana sare lakini wako na bunduki zao, wanaingia kwenye majumba ya watu, wanaua vijana. Kati ya vijana waliouawa, tuseme kati ya Watanzania ambao wamekutana na hii kadhia, sehemu kubwa ni vijana wadogo. Samia ameanzisha vita, anatumia risasi kuua watoto wadogo ambao hawana bunduki, hawana chochote, wako wanataka tu uchaguzi huru wa haki. Vijana hawana ajira, wako mtaani, wanaona namna ambavyo watawala wanatumia hovyo rasilimali za umma. Hao ndo vijana ambao Samia ameingia nao vita, wadogo namna hiyo. So ni matumaini yetu kwamba dunia inatazama Tanzania.
Ni matumaini yetu kwamba dunia inaenda kuwanusuru vijana wa Kitanzania. Sisi ambao tumefanikiwa kukimbia tuna nafuu kidogo, lakini waliobaki nyumbani, mioyo iko nyumbani. Tuko hapa lakini mioyo yetu inalia, iko nyumbani, inawaza kesho wataamka, hawaamki, itakuwaje? So hali ni mbaya sana sana sana.
Dunia inapasa ielewe haya mauaji yaliyotokea yalifanyika gizani. Tarehe 29 ilipofika majira ya saa 7 mchana, mitandao yote ya kijamii nchini Tanzania ilizimwa, na baada ya kuzimwa ndio watawala wakaanza kutekeleza mauaji ambayo yalidumu kwa takriban ya siku mbili. Wameua vijana wadogo, wameua wazee, wameua wakina mama, wamepoteza miili yao. Sasa hivi Watanzania wanatafuta miili ya watoto wao waende wakazike. Wako ambao tayari muda huu wanazika nguo za wapendwa wao kwa sababu hawana matumaini tena ya kuwaona ndugu zao. Sasa huu ukatili ambao umefanyika gizani kwa kuzima mitandao ya kijamii haukutokea kwa bahati mbaya, na roho ya binadamu haina mbadala. Tumeshuhudia sasa miili ya Watanzania ikipostiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wametolewa macho na mwingine ni mzima mpaka sasa ameng'ofolewa macho yote mawili. Bado wanaendelea kuteka. Sasa hivi wamemteka mlinzi wa Mheshimiwa Tundu Lissu Hangaya, mpaka leo wamemteka. Hawajaishia kuua, bado wanaendelea kuteka vijana zaidi ya 600 wamepewa kesi za uhaini, wako magereza. Wakati haya yote yanaendelea, rais wa nchi, Rais Samia, alisema watu waliouawa kwenye nchi ya Tanzania wametoka nchi jirani, lakini sasa hivi wanaozika na wanaolia ni Watanzania. Kwa dunia kama ambavyo imeona kile kilichotokea sio movie, ni Watanzania tumeuawa, bado tunaendelea kuuawa. Mimi nimezaliwa Tanzania, kizazi changu kimezikwa kwenye ardhi ya Tanzania. Sikutegemea ipo siku nitakuja kuikimbia nchi yangu kwa sababu kuna mtu atatafuta madaraka ya kutuongoza kwa gharama ya damu zetu. Mtu mmoja ana lita 5 mwilini za damu. Mpaka sasa Watanzania zaidi ya 10,000 wameuawa, zaidi ya damu 50,000, lita 50,000 za damu zimemwagika kwenye ardhi ya Tanzania. Tunaomba msaada kama ambavyo wamesema, wale ambao wako Tanzania hawapo salama, viongozi wetu wanakamatwa na kupewa kubambikiziwa kesi. Watanzania wana kesi mahakamani, masikini hawana uwezo wa kuendesha hizo kesi, licha ya maumivu ya kupoteza ndugu zao, lakini bado wanaendelea kusota mahakamani kwenye kesi za watoto wao. Tumekimbia nchi yetu, tumekuwa wakimbizi wa kisiasa, hatujapenda. Mtupokee, mtuhifadhi na mtulinde, kwa sababu hatuna imani na mtu yoyote yule. Ndio maana tukaikimbia nchi yetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Omba nizungumze machache sana, kwa sababu kama ambavyo wenzangu wamezungumza, sikuwahi kufikiri kama ninaweza nikawa katika mazingira haya. Nataka niwaulize tu watawala, sisi vijana wa taifa letu, ni kweli kwamba kudai matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani tunastahili kuuawa? Kwa sababu hicho ndicho tunachokidai sisi vijana, kwamba tunapoenda kwenye chaguzi matokeo ya rais yaweze kuhojiwa mahakamani. Kama wewe umeshinda, una supporting fact, kaonyeshe mahakamani. Katiba yetu iruhusu matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Watawala, ni sahihi kabisa kwamba mgombea wa urais kutoka chama tawala ambaye vile vile ni mwenyekiti wa chama tawala na vile vile ni mgombea wa nafasi ya urais kutoka kwenye hicho chama tawala, ni sahihi kwamba yeye ndo anachagua wajumbe wa tume, mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti wa tume, makamishina wote wa tume, bila kuwa na public vetting, bila kuwa na input yote kutoka kwenye civic society, bila kuwa na parliamentary confirmation? Ni kweli kabisa, hicho ndo kitu ambacho tunadai. Tunataka wajumbe wa tume watokane na mifumo iliyo huru ili tuweze kuwa na chaguzi zilizo huru na za haki, si chaguzi za kuchezea wananchi. Hicho ndo tunachokidai sisi vijana wa taifa letu. Ni kweli tunastahili kuuawa? Ni kweli tunastahili kupotezwa? Hayo ndiyo madai yetu. Ni kweli kwamba eti tume ndo ina mamlaka ya mwisho juu ya uteuzi wa wagombea, kwamba kama chama fulani cha siasa kina mwenyekiti au kina mgombea wa urais, Kikiondolewa au kikienguliwa na tume, hakiruhusiwi kwenda mahakamani kuhoji namna ya kuenguliwa kwa mgombea wake. Hayo ndiyo madai yetu. Ni kweli kabisa, kwa madai hayo sisi vijana tunastahili kukimbia nchi yetu au tunastahili kuuawa. Tunajisikia uchungu mkubwa sana kuwa na taifa ambalo wasema ukweli wanakuwa ni maadui katika taifa na waongo machawa ndio watu ambao wanabebwa katika taifa. Sisi tunaumia mno. Nashindwa niseme nini, lakini nataka niwaulize watawala, taifa letu nalipeleka sehemu gani? Taifa ambalo Mwalimu Nyerere alisema kwamba linatakiwa kuwa ni taifa ambalo la vijana wanaohoji juu ya mifumo kandamizi, kwamba wawe ni, ikiwezekana wawe wasaliti juu ya mifumo kandamizi, ili tujenge taifa ambalo ni taifa linaloheshimu watu, ni taifa linaloheshimu sheria. Tukisema hivyo ni kweli kabisa tunastahili kuuawa. Sisi tunaumia sana kama vijana, na tuombe tu, kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni sehemu ya dunia na dunia inaona. Dunia iangaze Tanzania katika namna nyingine tofauti kabisa, kwa sababu Tanzania inavuja damu, Tanzania raia wake wanaumia, na sisi tumepata angalau tumeweza kuchoropoka kukimbia. Hatujui ndugu zetu, rafiki zetu, vijana wenzetu wako katika hali ya namna gani. Asante sana.
You have heard being spoken by the Tanzanians, the Gen Zs from Tanzania, and observing all protocols. I think it's high time that the UN Convention on Refugees, the 1951 United Nations Convention on Refugees, read together with the 1967 protocols, which we call Egyptian Convention, it allows people who are running out of their country because of fear of persecution and that they cannot get any kind of protection within the borders of their country to seek asylum. Now, what is intriguing here, I being the lawyer for Chadema, I remember during Magufuli's time, I represented Godbless Lema, I represented my friend Tundu Lissu, who was my classmate at Warwick University. I was also arrested when I went back to Tanzania in Arusha. I thank the late Raila Amolo Odinga, who called the president of Tanzania to release me. The reason I went through that trajectory is, as you see these people right now, the Kenyan records have been closed on registration of refugees. Kenya is signatory to the Vienna Convention. Kenya ratified that convention through parliament, and therefore it became law. Now, ministerial statements have come up with violation of international law by now requiring refugees who come into this country or asylum seekers to go to Kakuma Dam. Kakuma. I was told this morning by the registration of refugees to take these people with me to Kakuma. Recently, or 2 years ago, you must remember, when there was a proclamation to close the refugee camps. Now, what are we going to do with the human rights, fundamental human rights, by taking the very people who are running away because of fear of persecution to Kakuma? Is that not a violation? I'm asking the Kenyan government to look at this. I've been a refugee myself in the United Kingdom. Is this how we are going to treat people? Look at the East African Accord, East African Community Regulations on Refugees. They are also adhering by each member state to the United Nations Convention. It's really appalling, it's damaging, because they have nowhere to go. They came to my office, they have no monies to represent themselves, they have no money to buy food, they have no money to get shelters, because all the shelters were closed because of government policy. I'm asking Kenyans, wherever you are, come out in big numbers and support Tanzanians in this country. Ukimwona Mtanzania amekuja kugongea mlango na wewe ni Mkenya, tafadhali mwapishe ndani, mpatie maji, mpatie mahali pa kulala, mpatie protection. Because now the system has violated its constitutional duty to protect. I'm asking Ruto, what are you going to do to protect these people? Mnataka nibebe hawa watu mgongoni niwapeleke kwangu? Nitafanya nini leo? Kenyans, wherever you are, the media, can you also intervene for these people? And there are many. It's not only just these few. These are leadership. Can you ask Or can you ask Kenyans to open up shelters to take in refugees? Remember when the Holocaust took place, all the Jews who were being killed, there were people who were good Samaritans who helped those who had survived the Holocaust. I'm telling the world, there have been no condemnation by Kenyan leadership. There have been no condemnation from the opposition. I'm asking my brothers from the opposition to come out and also support this cause. Instead of doing other things of which they have a right to do, kindly come out. I would like Kalonzo to issue a statement. Kalonzo is my brother. Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Gachagua, Matiang'i, come and issue a statement condemning the atrocities that are happening in the neighboring countries. I'm also condemning the Kenya government for having recognized this woman who has breached protocols of humanity. And I would therefore take this opportunity also to thank the president of Botswana, for refusing to recognize this illegitimate regime. That regime, it has to go. And how it will go is up to you, Gen Zs. Continue doing what you are doing in Tanzania until you make sure that you are free. You have heard what this young man has said. He's a Gen Z. When they're fighting for their rights, somebody's busy killing them, incarcerating their bodies, putting them in machine, and therefore wanasiaga miili yao ili evidence isipatikane. And that's what we know is happening in Tanzania. And the police who are doing this and the army, one day you'll be held to account. Wewe unamuua ndugu yako, manake umeambiwa na mtu mwingine uende ukamuue. Unamteka nyara ndugu yako, dadako, because unafanya kazi ya serikali. It is high time those kind of commands be disregarded. And therefore, I conclude to say, and I conclude by asking the government, you have a duty and obligation under international law, under Vienna Convention 1951, and under the protocols that go together in tandem with the convention, the Egyptian protocols, the 1968, that it is high time the government opened up registration of refugees coming in and giving them shelter instead of putting them kama mahabusu. Unapeleka mtu unamweka concentration camp, na huyu ni mtu ambaye alikuwa na mwalimu kwa nchi yake, huyu mtu alikuwa daktari kwa nchi yake, huyu mtu alikuwa anafanya kazi ya maana, anakuja hapa badala ya kukimbia ukimbizoni msaidie, unaenda kumweka kwa camp. Why? I end my case there, unless there is any question from the media. To go for the inauguration. So what does that say? That means he has legitimized the illegal regime in Tanzania. And then if he has done that, he has given a hand to Suluhu to do what he wants with the Kenyans. And that's why Kenyans are being raided across the border. We have not had a government statement on that. What do we have to say? They have no voice. We don't want a blanket statement saying that, oh, Kenyans. No, you have legitimized the regime, and therefore, what are you going to tell us to hear? And these are Gen Zs who now are being killed because they have nobody to protect them. They are citizens.
Asante.
The interference that they had, something that has not even been confirmed.
I don't get you.
What would you say about the security?